Waislamu tumekuwa wapuuzi sana, hatuwafuatilii watu wema. Tumfuatilie Rasulullah. Mimi nisipomfuatilia Muhammad nimfuatilie nani? Na kumfuatilia Muhammad kwanza ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu kithirisha kumswalia sana, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Na Mtume mwenyewe anasema man salla alayya marra, atakayeniswalia mimi mara moja, ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anakuswalia mara 10. Sasa wewe mtaje star yoyote duniani, you are wasting your time, you are wasting your future. Tudayi waktaka bibalash, ma fi shay tahsul fi, huwezi kupata chochote. Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana hakuna jina tamu duniani kama Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hata ukiliita ili jina kwanza koo liwe na samli, Muhammad, sio Muhammad na sio Mudi, Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ningewashauri wanamume na wanawake Waislamu, wale ambao akina mama kijacho mwezi huu wa Rabiul Awwal, akizaliwa mtoto wa kiume aitwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikatazi wepo wakina nani wakina nani, sawa. Sasa kwa nini nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, umuhimu wake upo wapi? Nimerejea, kuna kitabu kinachoitwa Aljamiu fi Ahkami al-Abna Ghairu Shar'iyyin, dirasa fiqhiyya ijtimaiya hadithiyya muqarana. Mwandishi ni Abu Abdul Ghani, Abu Hind Abdul Ghani ibn Ahmad An-Naffad. Katika ukurasa wa 66 anasema fawaidu ma'rifatul ansab, faida ya kujua nasaba. Akasema alilmu binasabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kuijua nasaba ya mtume, wewe Muislamu. Wa hadha min aliman, ni sehemu ya iman, kuijua nasaba ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa tawdihu dhalika, na ufafanuzi wa hilo kwamba kuijua nasaba ya mtume ni katika mambo, ni katika iman. Anna min arkani liman, kwamba miongoni mwa nguzo za iman al-imanu birrusul, ni kuwaamini mitume wote, kuanzia mtume Adam alayhi salam mpaka mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa a'dhamuhum Muhammad, na mkubwa wao mbora wao ambayo Allah amempa heshima ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadukhulu fil islami, na muislamu mtu kuingia katika Uislamu awe Muislamu binutqi shahadatain, kwanza lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba ni kiumbe muhimu sana, ambaye ni kiumbe kama sisi, lakini ni basharun la kasairil bashari. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu, lakini si kama binadamu wengine. Usithubutu hata siku moja ukakosa adabu, ukajipa ufedhuli na ushaitani, ukaja ukajifananisha na Mtume Muhammad sallallahu. Vyovyote vile uwavyo duniani, uwe na adabu kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Shekhe akasema wal imanu bin nabii, na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajma'u ba'd al-umur, inakusanya baadhi ya mambo. Tasdiquhu fima akhbar, ni kuyaamini na kuyakubali yote aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliyoeleza Mtume unayaamini. Wa ta'atuhu fima amara, na kumtii Mtume kwa yote aliyoamrisha. Wal intihau amma anhu wa zajar, na kuyaacha aliyoyakemea. Ina maana wayashmulu dhalik, baada ya hapo yashmulu nasabahu, Ismahu, kujua jina lake, wanasabahu, nasaba yake, wasifu wake, tabia zake.